Leo Ilolo TV tumeweza kutembelea mazingira haya hapa ambayo ni stendi kuu ya Vwawa, ambapo tumeweza kuzungumza na wapiga debe wakieleza na kujaribu kuzungumza changamoto wanazopitia. Huyu ni mmojawapo kati ya maafisa wasafirishaji. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Samani, nataka kufahamu nyie kama maafisa wasafirishaji maarufu kama wapiga debe, ni changamoto gani ambazo mnazipitia mkiwa mazingira ya kazi?
Ndio. Yaani mazingira ya kazi, changamoto tunazozipitia ni pale ambapo mzigo ukipotea tunaanza kutafutana, hilo inakuwa tatizo kabisa.
Okay. Sasa tunafahamu kwamba ni sahihi wateja kuwalalamikia ninyi, kwa maana ya kwamba lazima nyie kama maafisa usafirishaji mnaopatikana ndani ya stendi hii mna utaratibu wenu wa kwamba mnatumia namna gani kuhakikisha watu wanawatambua kwamba huyu ni mpiga debe wa gari fulani na huyu ni mpiga debe wa gari fulani.
Hapana, sikia nikwambie, sababu kuna utaratibu na uongozi upo, sababu mzigo ukipotea, hata ukikutana kama hapa stendi, tunaweka mzigo sehemu maalum ambapo tutajua kabisa mtu akilalamika mzigo gani ulikuwaje, ulikuwa ni nini, tunajua cha kufanya.
Okay, bila shaka tunafahamu na tunaamini kwamba kila abiria anapaswa kuchunga mzigo wake. Hilo tusipolizungumzia sana, lakini labda tuje kwenye swala lingine. Je, changamoto ile ya kung'ang'ania na abiria inawaathiri vipi ninyi kama maafisa usafirishaji?
Ah, sababu kuna changamoto ya kung'ang'ania na abiria hapo, kuna kuja changamoto moja hivi ambapo mtu mwingine anaweza akatoka amelewa, hajatoka amelewa. Sasa tunavyokuwa mtu mwenye akili timamu hajalewa, tunajua cha kufanya, na akilewa tunajua cha kufanya, sababu kuna uongozi. Kama ukilewa ufanyi kazi.
Okay, sawa. Je, tuna watu huwa tunaamini kwamba mara nyingi wapiga debe wanakuwa ni watu ambao hawana tabia njema, kwa maana watu wengine huwa wanaamini ni wale watu wanaochomoa pesa za watu mfukoni. Je, hili jambo unaweza kututhibitishia lina ukweli ndani yake?
Hapana, sio kweli. Labda kwa umbali inaweza kuwa kwa umbali watu tofauti tofauti, sababu mtu anaweza kuja kufanya kazi ya kupiga debe, lakini sio amekuja kuiba au kumchukulia mtu chochote. Umesikia?
Ndio.
Lakini mtu anayekuja kufanya kazi anafanya kazi ya halali, afu mambo mengine yataendelea.
Okay, sawa. Bwana, huyu ni afisa usafirishaji maarufu kama mpiga debe wa stendi hii hapa ya mji wa Vwawa. Sasa labda kama una jambo la kuambia vijana wengine au wapiga debe wengine, una jambo lolote la kuwashauri au kuwaambia, naomba uambie tunavyomaliza.
Cha mwisho naweza kusema tu tusilewe sana, afu tusitake ugomvi na uwizi, mambo hayo tu.
Asante sana. Bwana, nafikiri kufikia hapa hatuna la ziada. Vile vile usichoke kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ni Ilolo TV. Vile vile usisahau kusubscribe chaneli yetu YouTube ya Ilolo TV ili uwe wa kwanza kupata kila habari. Na leo tulikuwa tumetembelea mazingira haya hapa ambayo ni stendi kuu ya Vwawa. Nafikiri unatazama jinsi namna watu wanavyoendelea na shughuli zao na kila mmoja anaendelea kupambania toge kuhakikisha anajipatia kitu chochote cha kurudi nacho kwenye familia yake. Vile vile tunaamini tunaweza kuzungumza na watu wengi, lakini kwa leo tutaishia kuzungumza na huyu hapa. Usichoke kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, mtandao wa X zamani kama Twitter, napatikana kwa majina ya Captain Tanzania. Vile vile kwa mitandao kama Instagram ni Captain Tanzania.